KOJJFA ZETU ELIMU. Jomba, tafakari nasikiliza kwa makini, hii itakufaa katika maisha yako unayozunguka katika maisha yako ya dunia. Ushanisoma, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu ya barabarani unatembea au mitaani, ushanisoma. Unajua kuna watu ambao wanapenda kutizama watu kwa macho ya husda, ushanisoma. Unaweza wewe labda umejituliza tu sehemu hivi, labda unafanya kazi au labda unatembea tu barabarani, njiani, mitaani, masokoni, ushafahamu, au labda umekaa tu sehemu umetulia hivi, ushanisoma. Sasa labili lazima usiwe unatizama chini tu, mfano kama unaenda unatembea labda, ushanisoma, njiani, isiwe wewe kazi yako wewe unainama chini, unatembea huku umeinama chini tu. No, usijaribu hivyo vitu, sababu ni hatari katika maisha yako. Inakulazimu uwe unatizama mbele, pembeni, kushoto, kulia, mbele, nyuma, ushanisome, sababu kuna mijitu ya ajabu ya kishenzi shenzi, kazi yao inakuwa yenye husda tu, inaweza ikawa inakutizama tu, ushanisome, inakutizama juu chini, ushanisoma, kwa macho ya mabaya, sababu inakuingizia husda na marazi, ndio ukaambiwa jicho baya, ushanisoma. Kwa hiyo lazima uwe makini ukitembea, uwe unatizama na mbele, pembeni, nyuma, yani ile watu unawatizama vile vile usoni vile vile, ushanisoma. Sababu gani? Unaweza wewe ukawa unatembea wakati mwingine au umekaa, basi inakujengea hisia tu utizame upande wa kushoto, basi unaweza ukamkuta mtu amekaa amekutulizia macho yake yale ameyakamua, yani ameyatulizia sana kutizama wewe, ushanisoma. Labda inatokana labda na wewe mwenyewe, labda muonekano wako, ushanisoma, au labda ulivyo, au labda ulivovaa, labda umependeza, ushanisoma, au una umbo zuri Mungu amekujalia, ushanisoma, au muonekano wako kwa freshi, ushanisoma. Kwa hiyo anakutizama kwa macho ya husda, au kwamba maradhi mengine yanapatikana sio kwa Mungu tu, maradhi mengine yanatokana kwa macho ya watu mabaya. Kwa hiyo hata ukafanya kazi, wakati mwingine unapofanya kazi labda wewe ukawa unashughulikia kazi tu, ushughulikie mambo ya watu, basi inawezekana ikawa kuna mtu labda anakutilizia tu katika wafanyakazi wako, au labda hata bosi wako au viongozi wako au marafiki, ikawa anakutizama tu kwa macho mabaya, ushanisoma. Kwa hiyo lazima usiwe unashughulikia kazi tu na unatizama na mbele, pembeni, nyuma, mbele, pembeni, ushanisoma. Kwa hiyo macho mabaya vile vile yapo katika mzunguko wa maisha yako na kuzunguka unapotembea na unapoishi. Kwa hiyo angalia sana na kuwa makini babu, sababu dunia si yenye watu wote wenye hekima na busara na upendo wa dhati, ushanisoma. Sababu macho mingi ni ya hatari, jicho baya babu, jicho baya. Tafakari sana. ZETU ELIMU KOJJFA, elimu ndo zetu ya kuwa makini katika maisha yako. Ulimwengu umeharibika, sio unapofikiria wewe. Yap, shukrani.